And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
By the way, I miss you guys. Last week I wasn't here, nilikuwa Mbeya. Finally, I went Mbeya. Mimi bwana, ngoja nikwambie. I always say napenda Mbeya, napenda Mbeya, napenda Mbeya. Sikujua Mbeya kuna miezi ya kwenda bwana. Sio kila mwezi ni wa kuupenda Mbeya. Kuna mwezi unaweza ukaenda ukaichukia Mbeya. Fika pale Mbeya pap. I swear mimi nilikujua niko nchi za nje. Pale airport pap. Jamaa kanambia bado. Nafikiri baridi tunaanza bado. Alafu hakuna nchi ambayo nchi au mkoa kwenye baridi ukienda ukaambiwa hii ndio yenyewe. Wote wanakuambia nadhani siku tatu zilizopita ndio ilikuwa kali. Hii mbona kawaida? Unasikia baridi? Yaani unajiona wewe ndio huko, yaani ye Mungu wangu mimi nakufa. Baridi na nini? Na kila mtu anakuambia hivi. Airport tumeona akaniambia bado. Mimi nasikia baridi. Nasema, "Ui, baridi inanimaliza hii." Jamaa akaniambia sikiliza. Kuna eneo panaitwa wapi? Chunya. Wapi kuna baridi zaidi? Ukienda Mbeya, ukienda mbele kidogo. Wapi? Amja, yani hamna, tuseme nyinyi hampajui kwenu. Kwa sababu mimi naonaga watu wote kama mmetoka Mbeya tu. Yaani mnaonekana tu kama mmetoka Mbeya. Sasa unabisha nini? Mbona umekaa kimbea Mbeya? Wewe si Mbeya we. Yani kama vile Mbeya ni tusi. We! Mimi we unanichukulia, niangalie vizuri. Nikikuangalia naona Mbeya. Yaani mimi naiona Mbeya, niambie nikuangalie tena. Na kuangalia naona Mbeya. Naendelea kuangalia naona Mbeya. So ya, kila mtu anakuambia baridi ya ilikuwa mwezi ujao, afu wengine wanakuambia unajua hapa wanajua unaenda kukaa siku mbili tatu. Ila wanakuambia baridi inachanganyaga mwezi wa 6 mwishoni kuelekea wa 7. Kaka nikae nisubiri mpaka mwezi wa 6 mwishoni. Kilichonifanya nikaona Mbeya ni very unique ni salamu za Mbeya na watu wa Mbeya wakarimu sana. Nadhani you have seen a video nimeenda kwa babake Eliudi. Nimeenda kumtembelea babake Eliudi pale, tumeongea tukapiga story mbili tatu na mambo kuhusu Eliudi mengi tu, na msijali. Si mnajua ni pastor? Msijali, kuna mambo. Wazazi wako wana mambo ya tofauti sana. Kuna watoto kujuana wenyewe kwa wenyewe, kuna wazazi kuwajua watoto. Kwa ni kuna vitu ambavyo Eliudi baba ndo anajua na mama. Ila huku si tuna pastor yetu bwana. Na tunamheshimu. Na tunaendelea kumpenda. Si ndio jamani? Kwa hiyo nikaenda kule, kilichonifanya nishangae, baba yake Eliudi alinisalimia, alinishukuru mara 24. Asante baba. Karibu, asante baba. Asante baba. Asante baba. Kwa kweli asante baba. Ndo huko da. Asante baba. Naona mnapambana, asante baba. Mara 20, I counted 24. 1, 2, 3, 4. Ya 10 nikahisi kama ameacha. Akaanza kana cheka. Tunakuonaga tu kwenye TV, ila asante baba. Nikasema mzee. Hizi asante hajaziweza. By the way, kitu ambacho babake Eliudi ameniambia ambacho hamkijui, Eliudi alikuwa anacheza sana kamari. Eliudi. Alafu ngoja nikwambie, the funny thing about that family. Eliudi, hivi unajua naturally unaweza kuhisi Eliudi ameokoka kutoka kwenye familia, ni jambo la kifamilia. Eliudi kaokoka tu yeye mwenyewe utukutu wake. Hey, utukutu kilichofanya aokoke Eliudi, alikuwa akienda kucheza akirudi anachezea kichapo. Siku moja akaenda kucheza akakutana na mkutano wa Injili. Mkutano wa Injili wakasema okoka, okoke. Eliudi papa akaokoka. Alivyookoka akarudi nyumbani, mama akumchapa. Kumbe siku hiyo mama alipuuzia tu, akasema kumbe wokovu ndo ulivyo. Nimeokoka sijapigwa. Ngoja nikwambie, so the funny part about this. Eliudi ameokoka karibia mara 30. Kila akienda kucheza anatafuta mkutano wa Injili ili apitie aokoke arudi nyumbani asichapwe. But finally God is good, akapitiliza huko huko akaokoka mpaka sasa hivi he is our pastor. Si ndio jamani? And we love it, si ndio? Naomba tumpigie makofi Eliud. Very good one, very good guy. Give it up for Leonardo.
Habari za jioni mabibi na mabwana. Kama kawaida. Okay, Jumapili iliyopita nilisherehekea siku ya Ya wakina baba kwa mara ya kwanza. Makofi kwangu jamani. Yeah. Yeah, kuwa baba sio kazi rahisi. Kwanza unatakiwa uhakikishe watoto wanapata malezi bora, watoto wanapata elimu bora, ulinzi, lakini kubwa kabisa wanatakiwa uhakikishe mama zao hawajuani. Hili ni la msingi sana. Ila mimi kama baba na plani yangu ni nipeleke watoto wangu international schools. Ya, nikifeli sana English medium. Kwa sababu yule sisi ambao hatujasoma English medium, ukiwa unajifunza English ukubwani, kuna stage lazima uipitie. Stage ya kulazimisha English sound kama Kiswahili. Unamuuliza mtu swali unamwambia, "Why are you here? Tell me. Tell me. Why are you here?" Unalazimisha. Hata kwenye kubisha, Umesingiziwa kitu maskini ya Mungu, unasema me. Me. No. Hata ukiwa unampa mtu tahadhari, unataka umuepushe na hatari, unampa tahadhari, unamwambia you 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 you. Hey, haya. You. Ila English kama bado hujaijua vizuri, ina tabia, inaanza na wewe vizuri, katikati na kukataa, unabaki na lugha mama. Upo na washikaji hivi, wewe ndo mjuaji wao, unawajaza, unawaambia wazungu wanakwambia, kuna msemo wao wanakwambia don't judge a book by, yani usicheki kitu kwa nje. Wazungu wao wanakwambia kimeenda na wewe baadaye shwi. Ila shuleni kwetu kuna kipindi fulani walijichanganya, wakalazimisha walimu wote watumie English, kasoro mwalimu wa Kiswahili of course. Yeah, sasa wengine wote walikuwa hawana shida, yani wanatumia tu. Ila mwalimu wa hesabu asi alipata tabu sana. Anakuja anakwambia 17 jumlisha 18. Anakwambia 18 plus 17. 8 plus 7 is equal to 15. You write 5. You take that one, you put it in your head. And then 1 plus 1 is equal to 2. You remember that one? In your head, you put it there. How much? 1, 2, 3. Hapo kuna kahewa na katoa. Anaendelea. Juzi nilienda kwenye kumcheki rafiki yangu ofisini kwake, ana kazi. Mimi of course na mimi na kazi eh. Ya, ofisini kwake. Nimefika wakaniambia nimsubiri pale nje kwa walinzi pale. Kwa hiyo nimekaa na washikaji walinzi wale napiga nao story. Ya, walinzi wanaaminiana sana unajua eh? Walinzi. Yaani nimekaa na walinzi wawili, kila mmoja wao ana bunduki. Alafu bado wanabishana. Simba noma, Yanga noma. Simba noma, Yanga noma. Alafu kama ishi hapo anaenda hadi personal zaidi yani. Yanga mbovu, yes, kama mkeo. Hapo hapo serikali inakwambia katika watu watatu mmoja na magonjwa ya akili. Kwa hiyo nikasema da, bora niwe mimi mwenye magonjwa ya akili huyo. Wakiwa mmoja kati ya hao wawili nimeisha. Kwa hiyo nikaona mimi kama civil mzuri, servant mzuri, civil servant eh? Nikasema ngoja niwape tu tahadhari, nikamwambia jamani, you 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 you. Thank you.
Ladies and gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu,